Ndiyo makusudio ya hizi harakati zilizopewa jina la TABLIGH, kwamba kila muumini aelewe kuna mambo mawili, kuna majukumu na kuna makusudio.
Kuna makundi yamejitokeza hivi sasa, Tablighiyuna ambao ni kundi limeanzishwa India.
Kwa hiyo TABLIGH si kikundi miongoni mwa vikundi. Maana leo dunia ya vikundi vikundi hivi, Shadhilia, Kadiria, sijui kundi gani, sijui Nakshabandia, sijui Ansari Sunna, hiki si kikundi.
Kuna makundi yamejitokeza hivi sasa, Tablighiyuna ambao ni kundi limeanzishwa India.
Kwanza neno TABLIGH, balagha yuballighu tabligha. TABLIGH maana yake kufikisha, taf'il. Kufikisha nini? Ujumbe wa Mwenyezi Mungu na wa mtume wake. Tayib, hilo jukumu la kufikisha la nani? Qul hadhihi sabili, e Muhammad, waambie umati wako mzima, hii ndio njia yangu. Ad'u ila Allah, nailingania dini ya Mwenyezi Mungu, walingania watu wamwelekee Allah, sio waelekee viumbe. Ala basira, kwa hikma, ala basira, kwa ilmu, ala basira, kwa yaqin. Ana dhamirul fasl, kazi hii ni yangu mimi Muhammad, wa manittaba'ani, na kwa kila anayenifuata. Niam, lafdhi mani inatumika kwa kila mwenye akili. Wa manittaba'ani, kwa kila anayonifuata, kazi yake hii.
Kuna makundi yamejitokeza hivi sasa, Tablighiyuna ambao ni kundi limeanzishwa India.
Mtu mwenye ilmu yake anaenda kusema hii kazi ya TABLIGH imeanzishwa hapo India hapo. Mimi ninavyojua Mwenyezi Mungu anatuambia inna auhaina ilaika kama auhaina ila Nuh wan nabiyina min ba'di wa auhaina ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaqub wal asbat wa Isa wa Yunusa wa Musa wa Harun wa Sulaiman. Kataja pale mlolongo wa mitume, mwisho anasema rusulan mubashirina wa mundhirin. Hii mitume yote hao walikuwa wana TABLIGHI, bi maana wenye kuamrisha mema, kwa sababu mubashirina wa mundhirin. Kwa hiyo mwanatablighi wa kwanza katika safu ya mitume Nuhu alayhi salatu wassalam, na mwanatablighi wa mwisho ni Muhammad al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, masahaba wote, tabiina wote, tabiina wote. Yeye anaenda kusema TABLIGHI imeanza India hapo,
Kuna makundi yamejitokeza hivi sasa, Tablighiyuna ambao ni kundi limeanzishwa India.
fikra imetokea pale, sio kazi imeanzishwa pale. Watu wamekaa kichwa. Msione hivi kwamba hii dini yetu sisi tu, si watu wa Maka, watu wa Madina, kwa sababu Qur'ani imeshuka kwa lugha yetu, basi dini ni yetu sisi tu, na mwingine hana nafasi ya kutoa mchango wake kisawasawa katika dini ya Mwenyezi Mungu ukakubalika kwa sababu yeye Muhindi, kwa sababu yeye Mwafrika. Hilo halipo. Kwanza mwenyewe Mwenyezi Mungu ashasema, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Nyinyi mkileta upuuzi, mkageuka, mkaacha fikra juu ya dini ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atabadilisha watu wengine.